Habari zenu wadau wote wa ambao mnanifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii hususan pale TikTok, lakini pia katika sehemu nyingine zote za mitandao. Leo nataka tuongee kitu kimoja kikubwa zaidi kwamba nataka nimzungumzie nabii mkuu GeorDavie. Nabii mkuu, kitu kimoja ambacho watu hamkijui juu yake, huyu bwana ana roho ya upendo. Lakini mbali na maneno mengi ambayo yanaenea mtandaoni, kuna wengine mtu kwenye video ya nabii anamsaidia mtu mtaji, anamsaidia mtu pesa ya matibabu, anamsaidia mtu kitu fulani, anamsaidia mtu bajaji, anamsaidia mtu gari, ile maji akafanikisha maendeleo yake huyo mtu. Watu wanasema oh, ni vitu vya kutengeneza, si vitu vya kutengeneza, si vitu vya kuunda. Sikilizeni kitu kimoja wa Tanzania mlio wengi, najua kitu ambacho hamkifahamu kwamba Watanzania wengi wana wivu na maendeleo. Kama mtu kweli amejaliwa na Mungu na amejaliwa fedha, atahitaji kumsaidia mtu. Hebu ndio tuangalie kwa namna moja ama nyingine. Yaani ni vitu vya kushangaza. Atahitaji kumsaidia mtu. Atahitaji kumpa mtu kitu kwa sababu hasa kama ngoja ana mamilioni ya fedha kwa mfano Mungu amemjalia. Akae nayo ndani tu eti ale mwenyewe, si utakuwa ni ubinafsi huo. Sasa mimi nimeshawahi kufanya kazi na manabii wengi hususan kwenye kazi yangu ya utangazaji. Mimi nafanya kazi kia FM radio hapa Tanga. Lakini pia ni mwigizaji mdogo, lakini pia ni comedian ni mchanga. Mimi nimetembea sana katika mitandao ya kijamii, nimeangalia watumishi wengi. Mbali na kuombea tu watu jamani, haitoshi. Kuna mahitaji binafsi watu wanatakiwa wapewe, wasaidiwe. Kuna watu wenye shida wasaidiwe. Fedha sio kila kitu, lakini inasaidia baadhi ya mambo. Mtu kusaidiwa pesa msijaji, mtu kusaidiwa gari msijaji, mtu kusaidiwa bajaji msijaji. Ni jitihada za mtu kumfikia yule mlengwa ambaye anataka kumsaidia. Nisikize kitu kimoja kikubwa Tanzania, tuache roho ya hivi, tuwe na roho ya love for the everybody. Mtu akimsaidia mtu mpeni na hongera yake. Mguseni naye, msapotini naye pia afanye makubwa zaidi. Wangapi? Tuzungumzie, kuna watu na matajiri kibao na mafedha ndani yake. Haya, lakini wanakula wenyewe. Mtu mpaka uwe chawa, chawa ndo usaidiwe, upewe fedha. Hawawezi. Mtu akitoa sapoti, muombeeni Mungu azidi kuwepo nawe pia hiyo sapoti yake ikufikie, ili siku moja nawe uje kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Anawapenda watu. Nabii mkuu